Imetambalizwa pembeni Lebohang Lesiba Nku, Lebohang Mabocha wamepokwa mpira tena, amerejesha mali bado wananchi wanachukua boli, anaweka katika nafasi Fiston Mayele, ni Fiston Kalala Mayele, chuma hicho! Ni wananchi wanakubali kuwachezesha mapiano, wanachezeshwa mapiano Marumo Gallants. Royal Bafokeng wanatetemeshwa. Ni leo, ni leo, kivumbi na jasho katika dimba hili. Royal Bafokeng, yule yule Predator Fiston Kalala Mayele, the man himself, alitangulia na kutangulia tena. Alichokifanya ni kuonesha umaridadi wake na kuandika bao lake la sita. Marumo Gallants pita huku, ni Fiston Kalala Mayele. Wanalalamika Nkili ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Ismail Ture. Rustenburg wanatetemeka, Afrika Kusini inatetemeka, Afrika inatetemeka. Ni Fiston Kalala Mayele, mwamba huyu hapa. I love you Tanzania. Banku cross ndani, Mudathir Yahaya wa kwanza, Khalid Aucho wa pili. Wanaondoka sasa. Fiston Mayele, one man show. Fiston Kalala Mayele naiona iweza sana. Fiston Kalala Mayele katika nafasi, Musonda! Gallants kuisha habari yao. Hao sio nyuki, ni mashabiki wa Yanga. Asilimia zaidi ya 90 hivi sasa Yanga wanakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Yanga wanayafanya ambayo wengi walishindwa. Wanathibitisha kwamba wao ni timu bora zaidi katika hatua hii katika michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. One man show, Fiston Kalala Mayele aliitanguliza na kuitanguliza tena, akaweka katika njia. Mali imetoka DRC na imefungwa na Mzambia katika ardhi ya Mandela, Afrika Kusini. Ni wananchi Young Africans, ni timu ya dhahabu. No look pass, anaweka mpira katika wavu. Kenneth Musonda, usajili ambao unalipa kwenye kikosi cha wananchi, anashika tama na kuomba mabadiliko afanyiwe. Amechoka. Ama piano kwa ajili ya Fiston Mayele. Ni save yenye maana kubwa sana kwa Fiston. Imejazwa ndani tena, Ranga! Bao la kwanza kwa Gallants. Ni striker, mshambuliaji mwenye hatari zaidi kwenye kikosi cha Gallants. Anaandika bao la sita na kuequalize, kuweka mzani sawa katika mabao ama ile orodha ya upachikaji mabao. Amemfikia Fiston Mayele. Ranga Chivaviro anamwambia Mayele, kama unaenda nenda, lakini hiki kiatu kitatusu wote. Katika nafasi tena Clement, mpira umekwenda nje. Marumo Gallants 1, Yanga 2, kwenye aggregates 1-4.